Rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillah thumma innal hamda daiman lillah wa ba'd. Tuendelee tena na mipangilio yetu tuliyoipanga kuweza kufuata wasia kutoka kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama. Wasia hono aliyoambiwa yeye na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ayafuate, kisha akawaambia na ummati Muhammad alayhi salatu wassalamu, na nyinyi mushike wasia kama hunu. Kwa ajili hiyo tunaposema wasia wa Mtume alihusiwa yeye kwanza akashika, kisha na kwa rehma yake na mapangilio yake Mtume akatuamrisha na sisi. Leo katika wasia wa Mtume sallallahu alaihi wasallam kuambiwa na Mwenyezi Mungu, wasilatu man qata'ani, na kumuunga ule anikatae mimi. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Bwana Mtume alikuwa ni bwana mkubwa. Kumuunga mwenye kukukata wallahi ni katika jambo kubwa sana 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 sana. Lakini itakuwaje na sisi tusifuate? Na hii kumuunga asokuunga ndio ubwana, ndio akhlaqi, ndio tarbia. Hebu tuangalie hadithi ambayo kwamba pengine atatupa mwangaza. Ni kweli yawezekana wewe kumuunga aliyokukata? Na ukiweza wallahi, hiyo ni akhlaqi mzuri, hiyo ndio akhlaq nabawi, hiyo ndio tabia ambayo kwamba ya kimtume sallallahu alaihi wasallama, yani kumuunga ule ambao kwamba aliyokukata. Na ikiwa tutaweza, basi wallahi tutakuwa sisi ni katika ummati Muhammad, tena tulikuwa bora, tulikuwa wazuri. Na mwenyewe Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kaburini kwake atakuwa amewawata watu jundun min junudillah, ni askari katika askari za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, sababu twayashika yale maamrisho yake na twayashika zile ambao kwamba ni wasia wake kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kutuambia sisi. Hapa ni kwamba Mwenyezi Mungu amemwambia mtume wetu wasilatu man qata'ani, na kumuunga mwenye kunikata mimi. Haya, tuangalie hadithi ya Anas radhiyallahu anhu, haithu qala, akasema rajulun, akasema mtu, inna li qaraba, mimi nina jamaa yangu, asiluhum wa yaqta'uni. Jamaa wapenzi wetu ambao kwamba twapenda kuangalia kipindi chetu, mimi kwanza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anipe nguvu mimi, ule anikatae ni Mungu, lakini na wewe uwe katika ashabi Rasulillahi, uwe katika zipendi za Mtume sallallahu alaihi wasallam, uwe ni katika ndugu uliokuwa mzuri, umeshika wasia wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sahaba amwambia Mtume, inna li qaraba, maana qaraba arhami yangu, jamaa yangu, asiluhum ni waunge wao, wayaqtauni, na wanikata. Jamaa ampendaye Mtume sallallahu alaihi wasallam aamke ajaribu, huku ni kujaribu. Fattaqullaha mastata'tum, muogopeni Mwenyezi Mungu kwa kadiri mnavyoweza. Ikiwa katika wasia wa Mtume sallallahu alaihi wasallama utaushika angaa hunu tu kumuunga anayekukata. Auliza huyo, asiluhum ni waunge wao, wayaqtauni au wayaqtaunani, wanikata mimi. Tena wa ahsanu ilaihim, na watenda zema wao, wayusiunani, na waniudhi mimi. Tena wahlumu alaihim, na wafanye uhalimu wao, wayajhaluna alayya, na mimi wanipisisha, wanifanya mimi mjinga. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, in kunta kama qult, wallahi ikiwa ni kama hivyo unavyosema utamuunga mtu anayekukata, basi wallahi hutowata kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ila Mwenyezi Mungu atakuwa pamoja na wewe. Mwenyezi Mungu wallahi, katika mlango hunu utakuwa wewe ni mtu mwema, utakuwa wewe ni mtu huko mbinguni watajwa, kwa sababu si rahisi wallahi kumuunga ambayo kwamba mwenye kukukata. Na huyu suala aliouliza inna li qaraba, hapa ndio tutahadharini sana mtu na jamaa zake. Mtume alayhi salatu wasalam atuambia arhamakum arhamakum, na wahusia na uzao wenu Mtu asiukate uzao wa upande wa mamake, asiukate uzao upande wa baba zake, asiukate uzao katika mababu zake, asiukate uzao katika arhami zake. Hii ni hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, arhamakum arhamakum, mwausiwa mwausiwa na zao zenu, yani na watu wenu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamjenga sana huyu arham, man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyasil rahimahu. Mtu ambaye kwamba ataamini siku ya mwisho kwamba tutaondoka hapa duniani, basi fanye bidii umuunge jamaa yako. Leo eti mtu na ndugu yake anazipesa zipesa, anazijumba zijumba, anazigombe zigombe, anaziwanda ziwanda, ana magari magari, ati mimi sina hata tukutuku, wanikata. Na ilhali wewe ukipata kitu cha kwanza kwanza waangalie jamaa zako. Hii ni ndio suna ya sharia ya Kiislamu. Mwenyezi Mungu akikupa chochote, akikukundua ndugu yangu, kwanza waangalie jamaa zako, usiwakate jamaa zako. Tena man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir, mwenye kuamini Mwenyezi Mungu na siku ya mwisho, falyasil rahimahu, aunge uzao wake. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam akatwambia, sil man qata'aka, muunge mwenye kukukata ndugu yangu. Basi inshallah Mwenyezi Mungu na sisi atatujalia ni katika muhibina wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kupenda maneno yake na zitendo zake tuyashike inshallah mpaka tukutane na yeye yaumul qiyama. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi.